Wetana wa uyumba bana boitana vere vere mpaka 1.
Wednesday. Na Alobo Vibes TV na ripoti kutoka kwa Deckyreal ambapo imeripotiwa kwamba ameibiwa usiku wa kuamkia leo, na niko naye hapa leo, niko naye muda huu hapa, anataka aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na jambo ambalo limeweza kumkuta. Brother, pole sana.
Asante.
Kwanza tunataka tujue hili swala limekukuta katika muda gani, yaani muda gani?
Nafikiri ilikuwa mida saa 10 na nusu nusu kwa sababu saa 10 mimi nimestuka kwenye usingizi nikajisaidia, kwa sababu mimi nyumba yangu na bafu, so nimeenda bafuni nikajisaidia haja ndogo na nikarudi mida ya saa 10 kama dakika 10 hivi.
Okay.
Lakini pia muda huo huo wife aliamka kwa sababu mtoto kidogo alisumbua. Kwa hiyo tuseme kwamba watakuwa wamefanya tukio hilo mida ya saa 10:30 au kuendelea mpaka na 40, kwa sababu saa 11 tena niliamka na ndio nilipogundua kwamba nimefanywa tayari tukio.
Ako wali sijui walivizia, sijui tuseme walikuangalia muda ule umeamka, au walikuwa inawezekana watu walikuwa wanazunguka zunguka, au ni watu ambao wanafahamu hapa.
Nikiangalia walivyovunja hapa na njia waliopitia ni kwamba ni watu ambao watakuwa wanaelewa ramani ya nyumba yangu vizuri sana. Yes, kwa sababu nyumba yangu mimi na ramani yake ipo complicated kidogo. Ukipitia kwenye mlango huwezi kujua mimi nalala chumba gani. Na nyumba yangu mimi ina vyumba vingi.
Ndio.
Ina bafu, ina jiko, ina chumba cha wageni, ina sebule, lakini pia kuna chumba changu na pia chumba cha watoto. Nafikiri itakuwa labda ni watu ambao labda wanaelewa.
Hapo walipovunja ni chumba cha watoto au ni chumbani kwako kabisa?
Wamevunja chumba cha watoto.
Chumba cha watoto.
Walivovunja chumba cha watoto kwa sababu chumba cha watoto na chumba changu vinaangaliana. Sio hata watoto wakipata shida kidogo na wai chapo kwenye, yeah. Kwa hiyo tunaangaliana hivi. Kwa hiyo waliona tukivunja chumba cha watoto pale moja kwa moja tukawa tumetoboa kwenye chumba chake. Yeah.
Na hii ni mara ngapi wewe kufanyiziwa tukio kama hili?
Washakuja kujaribu mara mbili, hii mara tatu wameniweza kwa sababu mara ya kwanza walikuja wakapiga shoti nyumba nzima ikazima taa, ilikuwa mida saa 8 saa 9. Bahati nzuri mimi napenda sana kuchati usiku kutokana na network kuwa nzuri. Kwa bahati nzuri mida saa 9 saa 8 nilikuwa na chat, nilikuwa naongea. Sasa walipokuja kuzima piga shoti nikaamka nikamwambia oya kama vile kuna kitu kinaendelea hapa. So nilivyoshuka kitandani nilipoenda kufungua mlango wakasikia wakaondoka. Mara ya pili wakaja wakaiba taa la corridor la nje kwa sababu wao wanafanya system ya kuiba, ya kuvunja, ya kuzima kwanza taa. Kwa walikuwa na plani kupitia sebleni kwenye dirisha, kwa wakawa wamechoma ile taa pale nje ya sebleni. Hata hivyo walivyokuja kuiba hapa kwanza walizima taa ya nje kwanza ya chumba changu ambayo imeangalia na chumba changu ila ya nje. Kwa walikata kwanza nyaya, nafikiri nyaya ipo pale inaonekana imekatwa sijui na wembe sijui na vitu gani.
Okay.
Ndo wakafanikiwa kufanya hivyo. Yeah.
Na kati ya vitu ambavyo wamechukua labda ni vitu gani na vitu gani ambavyo wamepeleka kwako?
Wameiba simu mbili ambazo simu yangu kubwa nafanya nayo mawasiliano ya mitandao na ndo kuna mambo yangu mengi, lakini pia wameiba kompyuta ambayo ndo kuna vitu vyangu vingi sana vya msingi. Na upload nyimbo kupitia kompyuta na vitu vingine.
Okay.
Wameiba pia simu yangu ndogo ambayo simu yangu hiyo na ilikuwa nimeinunua 120,000 Kigoma.
Okay.
Ilikuwa ishakuwa na muda kidogo. Kwa hiyo wameiba pia na viatu vyangu vya msingi ambavyo unaweza nikaenda navyo kwenye event nikavaa. Yeah. So wameniachia tu ndala tu za kawaida hizi ambazo naweza nikashindia tu, lakini pia wameiba baadhi ya nguo, wamechukua na begi pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wamepeleka begi na ambapo kulikuwepo na
Wamepeleka begi, wamepeleka viatu, wamepeleka kompyuta, simu zote mbili. Sasa hivi sina simu, kwa hiyo line zangu zote zimeenda. Ukizipigia hapa zote zikapatikana, na ile line yangu ambayo ni ya wifi pia imeenda, ambayo nimetoka kulipia siku hizi. Wameiba pia na mashine, yani kompyuta yote tayari wamesha, kuna mashine ile ya kushevu wamepeleka flash, wamepeleka nani ile external.
Kompyuta, mashine zile za okay.
Yeah, kwa wameiba vile vitu, wamechukua vile vitu vya msingi msingi sana, wamepeleka pia pesa kwa sababu kwenye begi pia ndo kulikuwa nimehifadhiwa pesa ya bajeti yangu ya kuna kitu nilikuwa naandaa mwezi huu wa 8.
Okay.
Hapo hivyo nilikuwa nishaanza kupigia wasanii wenzangu kwamba ambao tutafanya nao collab na kufanya nao event, kufanya nao kitu.
Mm.
Hizo budget ilikuwa imeshatumwa tayari.
Mm.
Na nilikuwa natakiwa leo hii Monday nianze studio session.
Ah.
Kwa usiku wa kuamkia leo ndo nimepigwa hiyo tukio. Ndo kama hivyo.
Okay, ili tukio wewe limekuaffect vipi? Yaani linakuumiza vipi?
Huwezi kuamini kuanzia hiyo saa 10 mpaka sasa hivi mimi sijatulia. Limeni affect vikubwa sana kwa sababu simu zangu mimi ndo ofisi.
Mm.
Yeah. Kwa sababu management yangu mimi nawasiliana nao kwenye simu.
Okay.
Social network zangu zote zipo kwenye simu.
Ndio.
Kwa line zangu pia ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Kwa sababu watanitafutia wapi yani?
Mm.
Yaani sijui wananitafutia kwa sababu sio kwamba wananitafuta, wananitafutia wapi? Sielewi. Kwa kuna namba za watu wengi sana pia nimepoteza.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeni affect sana sana, vinanipa mawazo sana. Yeah.
Okay, hii hapa sinaweza ikaleta shida hadi upande wa YouTube, wale walioiba wakataka watumie YouTube email zako kwa ajili ya kuingia kwenye YouTube account yako.
Sidhani kwa sababu YouTube wangu ipo Marekani na nitafanya jitihada zangu zote kuanzia sasa hivi nitafute simu nyingine aidha ya blaza yangu, niweke namba ya management ya bosi, niwasiliane nao muda huu, kwa sababu mpaka muda huu sijawasiliana nao na hawajajua chochote.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo hawajui chochote mpaka, kwa sababu bado ni asubuhi mapema sana.
Hawajui chochote. Mm.
Sijui nitawasiliana nao kupitia simu gani, kwa sababu hapa namsubiri blaza aje. Nimeshampigia simu kwa simu ya kawaida, kwa sababu wife alikuwa na kasimu kadogo ambako alikuwa amedumbukiza kwenye shangazi ya mtoto. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kameonekana, yani kenyewe kamebaki.
Inaonekana.
Kwa hiyo simu ndo nimetumia kumpigia blaza, anakuja, atakuja kunigea simu yake, nitanunua bando. Kipata hela nitanunua bando, nitawapigia management afu niwaelekeze kilichotokea. Mwisho wa siku nitawaambia wa secure YouTube yangu account na email zote ya.
Mm. Hili swala limekuwa ni gumzo sana na tume siku hizi kuna vifo ambavyo vinatokea. Huoni kama hii pia inaweza ikawa ni kichochezi kwa vijana wanaofanya huu wizi?
Yani mimi nafikiri jana ndo nilipost TikTok yangu nikasema kwamba tunalaumu sana kwamba vifo vinatokea, wazee wanaturoga nini na nini, lakini mwisho wa siku tujaribu kutathmini, kuna vitu vingi sana vinasababisha watu wanakufa ovyo.
Mm. Mm.
Kuna kama hivi kuiba vitu vya watu ovyo, unakuta mtu unamuibia vitu ambavyo yeye anategemea katika maisha yake, ni ngumu sana kuweza kuacha.
Okay. Mm.
Labda watu kama sisi walokole hivyo tumeumbwa kwenye tumekuzwa kwenye makuzi yale ya Kikristo na kutokulipiza kisasi.
Ndio.
Lakini kuna watu wengine wabaya sana. Mfano kama hivi, walioshiriki utakuta labda ni watu 10, watu watatu, watu watano.
Mm.
Haya, mtu akaamua kama wote walioshiriki kwenye tukio kama hilo wote wafe, tutapata vifo vingi tena hapa kambini au Marekani.
Mm.
Kwa tusijaribu kufikiria tu ni wazee wachawi, tufikirie pia hili swala, kwa sababu hili swala lishakuwa gumzo pia.
Mm. Mm.
Sio mimi sio mtu wa kwanza kuibiwa hivi. Wamevunja hata nyumba ya jirani hapo. Walivunja tena kwenye pembe hivyo hivyo wakaiba. Majirani wote ambao unawaona hapa, wote hapa, nafikiri wote washapitiwa.
Okay.
Hapo juu nilienda kumuokoa jirani yangu, alikuwa ameibiwa pia. Ile tu analalamika mwizi, kumbe bado alikuwa ndo anavyo anapeleka. Bahati nzuri aliwahi kuamka.
Kama.
Mimi kukimbia kutoka na panga kwenda kukimbiza kwa akaacha amedondosha sola na TV pale kila kitu akakimbia. Kwa vijana tusizingizie wachawi.
Okay, Sawa, wito wako kwa jamii inayotutazama lakini pia jamii ambako wewe unatokea hapa, nini ambacho unaweza ukawaambia kama ushauri?
Hili pia ni chanzo. Nachoweza kuambia ushauri kwamba vijana tutulie, tutafute ajira zingine za kufanya, tusiendekeze wizi kwa sababu wanatakiwa wajue kwamba hii pia ni chanzo cha vifo.
Mm.
Cha kwanza. Cha pili, tushirikiane kwa pamoja kulinda usalama wa mazingira yetu pamoja na vitu vyetu.
Mm.
Ya tushirikiane kwa pamoja kufanya doria na pia kulinda usalama, kufanya usalama wa vijiji vyetu ili kuhakikisha kwamba watoto, familia zetu zinakuwa salama na vitu vingine.
Mm-hmm.
Yeah.
Ndio, tunaelekea kumaliza. Ulisema kwamba saa 10 wakati una ile saa 10 wakati unaamka kila kitu kilikuwepo, na ulivyolala unaweza ukakadiria ilikuwa ni kama dakika ngapi? Yaani umelala kuamka ukakuta simu hazipo na kila kitu.
Kwa haraka haraka naweza kusema kwamba ilikuwa kitu cha dakika 30 tu.
Dakika 30.
Yeah. Ni kama dakika 30 tu zimepita tu yani nimeamka saa 10 na dakika 10 ile. Nikafanya mambo yangu mpaka saa 10 na dakika 15, dakika 20 nikalala. Saa 11 kamili ile nimeamka. Nikaanza kutafuta simu hizo. Sioni, piga simu hazipatikani. Kwa hiyo nikafikiri labda itakuwa kama sio dakika 40 itakuwa dakika 30 ndo nimefanyia tukio hilo. Kifupi naweza mimi nafikiri kwamba watakuwa walilala wamebomoa. Sasa mimi sikuweza kuwekea mawazo kama kuna kubomolewa wala kuna chochote. Mimi najua kwa nimeweka kwa sababu katika huo muda ambao ameiba, sio kama atakuwa amebomoa na kuiba kwa dakika 30.
Okay.
Sijui, kwa sababu unajua wezi wana mambo mengi sana, wana nguvu nyingi.
Mnaweza huwezi kuona kama hii ni mbinu ya kushusha mziki wako, maana vitu ambavyo wamechukua ni vitu muhimu sana kwako. Umesema wamechukua external, wamechukua laptop, wamechukua simu mbili. Huoni kama hii inaweza ikawa ni mbinu ya kushusha kimuziki?
Na ndio maana nasema kwamba aliyefanya hivi ni mtu ambaye ananijua vizuri na anajua akigusa hapa atakuwa amenigusa pabaya sana. Ndiyo amegusa pabaya. Hii ni moja kati ya vitu vinaweza vikanirudisha nyuma na vimenirudisha nyuma kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuvirudisha tena hivi vitu vitanigharimu muda. Hakuna mtu ambaye labda anaweza akanitumia hela sasa hivi ya kununua kompyuta nyingine ya kuweza kuanza kuupload mambo yangu. Sasa hivi yani kwa haraka haraka sijajua. Kwa the way mimi ninavyojua. Simu hizo kuzipata tena, kurudisha hizo simu itaomba process tena, kwanza kupiga simu, jamani nisaidie nini na nini hivyo, na katika kuomba msaada uweze kumpangia mtu akutumie 500,000, milioni 1.
Okay.
Inawezekana akakusaidia 100,000, 200,000, mwingine akakusaidia 50,000 hivyo. Kwa hiyo wamenirudisha nyuma sana sana kiasi kwamba hata ambavyo nilikuwa nimeandaa leo hivi sitoingia session, kwa sababu budget ambayo ilikuwa imetumwa ni 700,000 ya kulipa tu session studio pamoja na kula, usafiri nini hivyo.
Okay. Ndio.
Hiyo ni session ya kurekodi tu ya nyimbo zote.
Okay, watu wana mambo. Tunamalizia swali la mwisho, anasema kwamba kuna mambo ya ushirikina yale, kwamba inawezekana walikuja wakawa wanafanya na wakawapulizia ile dawa alafu wakaondoka. Hili swala linaweza likawa ni la kweli kwa upande wako au uamini hivyo vitu?
Inawezekana ni kweli, inawezekana kwa sababu leo nilivyolala mimi, nilivyomaliza tu harakati zangu saa 10 hiyo na nusu na dakika 10, nilivyolala tu na kustuka, ni kama vile kuna kitu kimenilaza afu nimestuka, kimeisha, nikastuka. Yes. So wife mpaka amke mimi ndo nilimwamsha. Lakini mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuamka.
Ndio.
Nikamstua, tukaanza kutafuta tafuta tafuta. Na maana kuna kitu, kuna usingizi fulani ambao sio wa kawaida mimi kama mimi nilivyoona ya. Yeah.
Okay, kwa hili tukio naamini siku moja ya mwizi mwingine akija na akakamatwa sijui itakuwa vipi.
Asante. Mimi sidhani kama naweza nikachukua maamuzi haraka haraka.
Utachinja. Au utachinja.
Watanisamehe serikali na vitu vingine, lakini mimi kumkamata mwizi sidhani kama naweza nikamponyesha, naweza nikamwacha aondoke. Yeah. Yaani kuna mawili, aniue yeye, nimuue mimi. Yeah.
Nini? Mwache endelee, endelea Chopole, endelea.
Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kumwacha mwizi aondoke, ambaye ndo anatuingiza losi mtaa mzima. Unaona, mtaa mzima tumeshapoteza vitu vya mamilioni. Kwa akikamatwa Mungu ndo atajua.
Okay, mtazamaji wa Alobo Vibes TV na Moz Public TV, kama ulivyoweza kuona ni kweli Blaza ameibiwa na ameibiwa vitu ambavyo ni muhimu sana. Vitu ambavyo ni muhimu sana, na ni msanii wetu ambaye sisi tunamtegemea, ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa upande wetu hapa kwetu na tunamwamini sana. Vitu ambavyo vimechukuliwa ni vitu ambavyo alikuwa anafanya navyo, vilikuwa vinahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye muziki wake. Hivyo mimi sina la kusema, wewe hapo unajua nini ambacho utasema. Singoja tusogee kidogo tuweze kuongea hata na shemeji aweze kutupa na yeye kidogo ya moyoni. Hapa ni Alobo Vibes TV, mimi ni Fizo Mtebwa, nyuma ya kamera cha Upole 121.